Uweponi mwa Bwana. Mahali hapa ni pazuri, kwa kuwa Mungu anatupenda sana, naye ni mwaminifu kwetu. Kitabu kile cha Marko sura ya 10, Injili ya Marko Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 46 mpaka 52. Mstari wa 46 mpaka 52. Kichwa cha ujumbe: Mungu anajali. Mungu anajali. Nasoma maandiko matakatifu kama yalivyoandikwa na mwinjili Marko. Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule muombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Na mtu mwenye imani aseme amen. Sasa habari hii kwa wengi wetu hapa sio habari ngeni kusikia, na labda wengine wahubiri kama mimi mmeshawahi hubiri maeneo kadha wa kadha kutoka kwenye ujumbe wa maandiko haya ya Marko sura ya 10 mstari wa 46 hadi 52, habari ya Bartimayo muombaji kipofu. Lakini leo Roho Mtakatifu atakuangazia neno hili katika hali ambayo yamkini ni kama vile hujawahi soma habari hii, au hujawahi ihubiri, au hujawahi sikia. Ziko kweli ambazo Roho wa Mungu anaenda kuzifunua mioyoni mwetu kwa habari ya kisa hiki cha Bartimayo muombaji kipofu. Kwa hiyo nikushirikishe yale ambayo Roho Mungu ameweka kifuani mwangu. Sikukusudia kuhubiri kutoka sehemu hii ya maandiko, lakini jana tukiwa kwenye maombi, sauti ilisema nami moyoni kwamba nizungumze katika kichwa kinachosema Mungu anajali. Na nilipotafakari kwa haraka sehemu ya maandiko ambayo ninaamini inaendana na ujumbe huo ni habari hii ya muombaji kipofu Timayo mwana wa Bartimayo. Bwana asifiwe. Katika habari hii nitaenda kuzungumza kweli tatu za msingi.
Nitakuomba usafiri pamoja nami ili na wewe upokee elimu hii ya kiungu, elimu hii ya kiroho, nawe ukawahubiri wengine, ukawatangazie wengine habari hii. Yesu atukuzwe, na wasioamini waamini, na walioamini wajengwe. Yesu Kristo aliyeishi hapa katika sayari ya dunia miaka takriban mitatu ama mitatu na nusu katika lile eneo la Palestina ambayo leo ni Israel, alipita huku na huku akitenda mema. Habari za matendo yake mema ziliwafikia watu wengi, na watu wengi waliinuliwa imani zao, wakatiwa moyo, maana waliona liko jibu la shida zao, liko taraja la changamoto zao. Bartimayo mwana wa Timayo, muombaji huyu kipofu, alisikia naye habari za Yesu Kristo. Bila shaka kuna mtu mmoja muungwana aliyemuona Yesu akifungua macho ya kipofu, maana si Bartimayo pekee aliyewahi kufunguliwa macho hali akiwa kipofu. Yesu kwenye huduma yake alifungua macho ya walio vipofu kadhaa. Bila shaka kuna mtu aliona muujiza wa jinsi hiyo ukitendwa na Yesu, naye akafikisha habari hiyo kwa huyu muombaji kipofu Bartimayo. Na ikawa ni shauku ya Bartimayo kwamba siku ikitokea huyu Yesu amenikaribia mahali popote, nami nitamtaka kwa huruma zake aniondolee dhiki hii ya kutokuona, anijalie kuona tena. Ikatokea siku moja Yesu Kristo akawa anashuka kutoka Yeriko, naye akiwa njiani, mkutano mkubwa ukamzunguka, watu wengi wakaambatana naye kwa sababu walimpenda, walijua Yesu amebeba majibu ya changamoto zao. Akiwa anateremka kutoka Yeriko, ndipo palikuweko na mtu kando ya njia, kando ya barabara, naye ni muombaji au ombaomba. Jina lake ni Bartimayo, baba yake ni Timayo. Mtu huyu alikuwa na umaskini au ulemavu wa macho. Bartimayo hakuweza kuona nuru ya jua, hakuweza kuona chochote kilichoumbwa na Mungu kwa sababu alikuwa na ulemavu wa macho, na kwa hali hiyo hakuweza kujitafutia riziki yeye mwenyewe. Alihitaji Wasamaria wema wenye huruma wamwangushie pesa mikononi ili aweze kujikimu siku kwa siku. Kama walivyo vipofu wengi tunawaona mabarabarani ambao wanakinga mikono mtu akipita, wanafuatilia magari kwenye traffic light, ili yamkini dereva muungwana akiwa anasubiri taa ya kijani aweze kupita, aweze kumwangushia chochote. Wengine husindikizwa na watoto, sijui kama ni watoto wao. Wengine husindikizwa na watu kadhaa, sijui kama ni ndugu zao. Lakini mimi kama miongoni mwa madereva nikiwa kwenye traffic light huwa ninaona kipofu akija dirishani kwangu hali ameshikwa mkono na mtu mwingine, naye akigonga mlango au akigonga dirisha la mlango, yamkini nifungue kioo nimsaidie kiasi chochote. Wakazi wa Dar es Salaam tunafahamu sana hiyo. Huyu naye Bartimayo alikuwa mtu lake la asili. Badala yake akatambuliwa kwa jina la hali ya mwili wake, hali ya afya yake. Watu wakamwita muombaji kipofu, jina lilotokana na ulemavu alionao. Kwa kawaida hakuna mtu anapendwa kutambuliwa na jamii kwa sababu ya kilema chake, maana sote tuna majina tuliopewa na wazazi wetu, lakini mara nyingi ikitokea una ulemavu katika sehemu ya kiungo, watu hupenda kukuita kwa jina la ulemavu, kukutambulisha kwa jina la ulemavu. Kwa hiyo huyu Bartimayo watu wakamwita muombaji kipofu. Sidhani kama alifurahia jina hilo linalotokana na kilema chake, lakini hakukuwa na namna ila ajulikane kwa jina hilo. Mungu atusaidie. Katika hali ya kawaida, mtu wa hali hiyo hana heshima kwa jamii, kwa sababu hana mchango wowote wa maendeleo kwa jamii yake mwenyewe, familia yake mwenyewe, na jamii inayomzunguka na hata taifa pia. Mtu huyu huonekana kuwa si kitu, anatengwa na jamii, anadharauliwa na jamii, na ndio sababu Bartimayo alichagua kuketi kando ya njia, eneo ambalo ni hatarishi hata kwa uhai wake. Vumbi zinamuishia yeye. Wapo wanaomcheka katika hali hiyo, wapo wanaomdharau katika hali hiyo. Asingeweza kuitwa kwenye kikao vya maendeleo, aidha ya jamii yake au ya taifa. Hakuwa na mchango wowote. Yeye mwenyewe alihitaji kusaidiwa, alikuwa ni ombaomba. Yamkini hata ndugu zake wasingejitambulisha mbele za wengine kwamba huyu ni ndugu yetu, kwa sababu ya hali ya ulemavu aliyokuwa nayo. Mungu atusaidie. Yesu akapita njia hiyo, na Bartimayo akasikia kwamba ni Yesu anapita. Watu walikuwa wakiimba bila shaka, wakishangilia bila shaka na kutaja Yesu, Yesu, Yesu. Bartimayo ambaye tayari alishajulishwa juu ya jina hilo Yesu, na yamkini kuna wengine walikuwa wakiitwa Yesu, lakini Bartimayo anataka usahihi zaidi. Huyu Yesu ni mwana wa nani? Wale watu wakamwambia ni mwana wa Daudi. Kwa hiyo ili amtofautishe na watu wengine, akamwita jina lake na la ukoo, Yesu mwana wa Daudi. Maanake si Yesu mwingine ninayemwita, ni huyo mwana wa Daudi. Sijawahi muona, sijui anafanana vipi, ila najua kuna wakina Yesu wengi, maana jina Yesu lilikuwa la watu wengi katika Israeli. Lakini huyu ambaye Bartimayo anataka amsaidie ni kwamba yeye ni mwana wa Daudi. Kwa hiyo Bartimayo akapiga kelele, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Pointi yangu ya kwanza katika habari hii, udhaifu wa maumbile usiwe sababu ya mwanadamu kunyanyapaliwa. Upungufu wa viungo usiwe sababu ya mwanadamu kudharauliwa. Bartimayo alipoteza jina na kuitwa jina linalotokana na hali yake ya ulemavu. Hata kwenye sayari hii ya dunia leo, wanadamu Wengine kutokana na ulemavu walionao, badala ya kuwaita majina yao waliobatizwa, waliopewa na wazazi wao, wamewatambulisha kupitia hali yao ya ulemavu. Wengine huitwa viwete, wengine huitwa vipofu, kadhalika na kadhalika. Haipaswi kumtambulisha mwanadamu na kumpa jina linalotokana na hali yake ya upungufu wa kimaumbile. Ni vizuri kumtambua mwanadamu kwa jina alilopewa. Biblia iko wazi, inasema Bartimayo mwana wa Timayo, muombaji kipofu. Ni hakika wapenzi, Bartimayo hakupenda kuwa kipofu. Bartimayo hakuomba kuwa kipofu. Bartimayo hakufanya chochote ili azaliwe kipofu. Yeyote angeweza kuzaliwa kipofu. Hata wewe ungeweza kuzaliwa kipofu. Hata mimi ningeweza kuzaliwa kipofu. Halikuwa kosa la Bartimayo kuzaliwa kipofu, lakini Mungu akaruhusu Bartimayo azaliwe kipofu. Haipaswi kumwita kutokana na ulemavu alionao. Unapokutana na mtu ambaye anaishi katika hali ya ulemavu, usimwite kwa jina la ulemavu, tafuta kujua jina lake. Bado ni mwanadamu mwenye utu kama wewe, kama mimi, anastahili heshima. Maana yeyote miongoni mwetu angeweza kuwa kwenye hali kama ya Bartimayo. Ni neema za Bwana kwamba wewe una macho mawili na yanaona. Ni neema ya Bwana kwamba wewe una mikono miwili na inafanya kazi, na ni neema ya Bwana kwamba una miguu miwili na inafanya kazi. Si kwamba wewe ni bora kuliko aliye kipofu, kuliko aliye kiwete, lakini nataka niongee na dunia, niongee na kanisa. Jifunze kumuheshimu kila mwanadamu, jifunze kumpenda kila mwanadamu. Usimdharau mtu na kumwita jina la udhalilishaji kwa sababu ya maumbile yake. Mungu anawapenda watu wote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naenda kwenye pointi yangu ya pili ambayo kimsingi ndio imebeba ujumbe wangu. Yesu anajali. Wakati Yesu anapita, Bartimayo mwana wa Timayo, muombaji kipofu, alipojua kwamba ni Yesu, akapaza sauti. Alipokuwa akiita kwa sauti yake yote, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Maandiko matakatifu yanasema watu wakamwambia nyamaza, wakamzuia, wakamnyamazisha, asimsumbue Bwana, asipige kelele. Unajua kwa nini? Walitaka kumwambia Bartimayo kwamba Yesu hawezi kukusikia mtu kama wewe. Yesu hawezi kupoteza muda kukushughulikia wewe uliye maskini. Yesu hana muda na ombaomba. Yesu ni mtu mkubwa sana. Kwa kuwa una macho huoni, tumemzunguka maelfu ya watu. Ni mtu ambaye anaheshimika, ni wa daraja la juu, ni mtu mkuu sana, hawezi kupoteza muda na mtu wa hali kama yako. Hii ndio maana ya kumwambia nyamaza, nyamaza. Hana muda na watu wa taifa yako, hana muda na watu wa hali yako. Hivi ndivyo wanadamu tulivyo, hivi ndivyo mitazamo yetu ilivyo, kwa sababu hata wale walio viongozi, hata wale walio watu wa juu, wana kawaida ya kutojali watu wa chini.
Watu wa chini. Mara nyingi matajiri huambatana na matajiri, waliofanikiwa huambatana na waliofanikiwa, viongozi huambatana na viongozi. Hawana muda na watu wenye shida, hawana muda na masikini, hawana muda na ombaomba. Hivi ndivyo wanadamu walivyo, na ndio maana mkutano ule na watu wale wakajua desturi ya wanadamu kwa hakika kwamba Yesu hatamsikiliza huyu, huyu anapoteza muda, huyu anapiga kelele tu hapa. Yesu anawasikiliza watu wa daraja fulani. Kumbe hawakujua Yesu si mwanasiasa, Yesu si mwanadamu wa kawaida. Yesu ni Mungu, amejaa huruma, anajali na anawapenda wote. Bwana asifiwe. Mchana wa leo nakuletea mmoja wa kweli na wa pekee anayekujali maisha yako. Bartimayo hakuvunjwa moyo na yale maneno, hakukatishwa tamaa na yale maneno, wala kule kuzuiliwa hakumfanya aache kutarajia anachotarajia. Wengi leo hawafikii maono yao, hawapati miujiza yao kwa sababu wanakata tamaa mapema sana, na wengine hawajui shida yao waipeleke kwa nani. Bartimayo alijua anayeweza kufungua macho ya vipofu ni Yesu mwana wa Daudi peke yake. Kwa hiyo alipoipata hiyo fursa, alipoiona hiyo opportunity, Bartimayo akasema, nitapaza sauti kwa nguvu zangu zote, kwa sababu leo nitapata uponyaji, maana hapa yuko mmoja mwenye kuweza kuniondolea umasikini na ulemavu wa kutoona. Tatizo lako, shida yako, umpelekee Yesu. Mateso yako umpelekee Yesu, badala ya kumpelekea huyu mmoja na wa kweli mwenye majibu ya maisha yako. Umepeleka shida kwa wanadamu, umepeleka vilio kwa wazazi, umepeleka matatizo kwa wanasiasa, umepeleka dhiki yako kwa majirani. Nataka nitangaze, Majumba Sita, mnisikie, wanadamu ni wazuri, lakini hawawezi kutatua matatizo yako yote maishani. Ndugu ni wazuri, lakini hawawezi kuleta solution ya changamoto zako zote maishani. Wanasiasa ni wazuri, lakini hawawezi kuwa na majibu yote ya maisha yako. Yuko mmoja mwenye majibu yote ya maisha yako. Yuko mmoja mwenye nguvu zote, mwenye uwezo wote, anayeweza kukuokoa, kukuponya, kukuinua, naye sio mwingine ni Yesu mwana wa Daudi. Usifanye kosa hilo maishani. Tatizo lako kupeleka kwa wanadamu, watakudisappoint, watakuvunja moyo. Mara nyingine wale watarajia watalia na wewe kwenye tatizo lako, badala ya kulia na wewe watakusomea. Wale watarajia watakubebea mzigo, badala ya kubeba mzigo ulio mabegani mwako watakuongezea mzigo mwingine. Wanadamu ni wanadamu tu, sina ubaya na mwanadamu yoyote, lakini mimi ni mhubiri wa Injili, napenda nihubiri kweli. Jibu pekee la maisha yako lina Yesu Kristo. Tumaini la mwisho lina Yesu Kristo. Yesu anajali. Watu watakwambia nyamaza, watu watakwambia sina cha kusaidia, watu watakwambia siwezi kufanya hili. Mara nyingine ni kweli hawana uwezo, lakini mara nyingine hawataki. Lakini nataka nitangaze, wakisema hawawezi, usife moyo, yuko mmoja anaweza kukusaidia. Wakisema hatutaki, usiiname chini, yuko mmoja anataka kukusaidia. Wakisema hatukujali, usilie, yuko mmoja anayejali, hana ubaguzi, hana upendeleo, ni wa watu wote. Masikini ni wake, matajiri ni wake, wasomi ni wake, wasiosoma ni wake, wanaume ni wa kwake, wanawake ni wa kwake, Na anayejibu maombi. Shout hallelujah.
Bartimayo aliendelea kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Hakuacha hata alipoambiwa nyamaza kimya, funga mdomo wako. Wewe unaona Yesu ni wa kukusikia wewe? Wewe unaona Yesu atasimama kukuangalia wewe? Kwa sababu walizoea kuona watu hawajali walio hali ya chini sana. Kiongozi ukitaka kukubalika, wajali watu wote. Ukitaka kupata wafuasi, wahudumie watu wote. Usiruhusu ubaguzi. Mpokee asiye na kitu sawa na aliye na kitu. Mjali asiye na kitu kama aliye na kitu. Muheshimu maskini kama alivyo tajiri. Ishi na watu ukijua kwamba wewe ulipofika si kwa uwezo wako, ila ni kwa mkono wa Bwana. Ishi na watu ukijua wameumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Wanastahili heshima, wanastahili utu wao utanguliwe. Kwa hiyo usifanane na viongozi wa dunia hii na watawala wa dunia hii na watu waliojua dunia hii ambao hawapendi kujishughulisha na watu wasio na kitu. Na ndio sababu wale wanafunzi na yale makutano yalimnyamazisha Bartimayo, maana waliona kwa wakuu wa makuhani wasipojali watu wa chini, waliona kwa viongozi wao wa kiserikali wasipojali watu wa chini, waliona kwa wanasiasa wasipojali watu wa chini, waliona watu mashuhuri na matajiri na wenye heshima ya dunia hii wasipojishughulisha na watu wa chini. Ndivyo walivyofikiri. Yesu naye yuko hivyo hivyo. Kumbe walikosea sana. Alikuja kwa ajili yetu, alikuja kwa ajili ya wasio na afya ili awape afya, alikuja ili masikini wahubiriwe habari njema. Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Yesu anajali, Yesu anajali, Yesu anajali.
Haleluya. Kiongozi anayewajali watu atakuwa na mvuto mkubwa kwa watu. Ndio sababu wakati wa uhai wa Magufuli alikusanya watu wengi. Alikuwa na uwezo wa kutafuna mahindi yanayochomwa na muuzaji barabarani. Alikuwa na uwezo wa kusimama katikati ya watu wenye shida na kuwasikiliza. Aliweza kuwasikiliza wajane, aliweza kuwasikiliza walioonewa, na alitoa maamuzi ya kuhakikisha watu wote wanapatiwa haki zao. Akawavuta Watanzania wakamkubali. Hata alipokufa wengi walilia, hata wakatoa kanga kutandika barabarani ili gari ya maiti yake ikanyage kanga zao. Hapo airport, ninyi ni mashahidi, watu walivuka fence bila kujali hairuhusiwi, wakapanda wakaingia ndani ya uwanja kinyume cha sheria, na askari wakaona kuzuia haiwezekani tena, kwa sababu watu wanampenda kiongozi, kwa sababu aliwapenda watu. Tofauti ya Yesu na Mafarisayo,
Chuki dhidi yake. Nataka nikusaidie, ukipata nafasi ya kuwa kiongozi, wajali watu wote, watumikie watu wote, wahudumie watu wote. Yesu ni wa watu wote, Yesu anawapenda wote. Tena wajali zaidi walio chini, tena wahudumie zaidi walio masikini, maana hao ni wengi, na hao watakuombea, na hao watakutia moyo, na hao watasimama na wewe, kwa sababu wanakupenda kutoka mioyoni mwao.
Haleluya! Yesu akasimama. Hiyo ndio ilikuwa ajabu kubwa. Katikati ya umati mkubwa, anasikia sauti ya mwombaji kipofu. Nasisitiza pointi namba 2, Yesu anajali. Akasema, mwiteni. Sasa hapo sura ya ikabadilika, atmosfia ikachange. Wale waliomwambia nyamaza kimya wakamwendea, wakamwambia inuka,
Anakuita.
Ha.
Bartimayo kung'ang'ana kwake, kung'ang'ania haki yake, kung'ang'ania baraka yake bila kuvunjika moyo, kukampelekea majibu yake. Wale waliomwambia Mungu ajali, wale waliomwambia Yesu ajali, sasa wanaona kumbe anajali, wakasema inuka, anakuita. Kuna watu wanazania kwamba Mungu ni kama wao, ni kama viongozi wao. Nataka nitangaze, usiache kumwita, usikome kuomba. Mungu anajali, Yesu anajali. Ipo siku, ipo saa, kwenye kambi ya maombi mbingu itafunguka na Mungu atashuka kwa ajili ya nyumba yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya familia yako. Wewe mwenye kumtaka Bwana usinyamaze, wewe mwenye kumtaka Yesu usitulie. Sikia Israeli, usinyamaze, mwite, maana wewe umewekwa kuwa mlinzi wa taifa.
Nawatia moyo wote mnaomngoja Bwana, msiache. Wote mnamtaka Bwana, msinyamaze. Kuna wale ambao tukiitisha maombi hawana muda, hawa hawana shida na Bwana, wanategemea wajomba, shangazi, baba, mama, wanategemea elimu zao na fedha zao. Lakini maandiko yanasema waambie matajiri wasitumainie fedha zao, waambie wenye nguvu wasitumainie nguvu zao. Bila Mungu pesa zako haziwezi kuwa na majibu yote.
Bila Mungu nguvu zako haziwezi kuwa na majibu yote. Wako wanaotumainia uzuri wao, waambie nao uzuri wao bila Yesu utawaangusha siku moja. Usitumainie chochote kuwa ndio kinga yako, ndio nguvu yako, hali umemwacha Bwana. Hapana, Mungu kwanza, mtumainie yeye kwenye masomo yako, mtumainie yeye kwenye maisha yako, mtumainie yeye kwenye ndoa yako, mtumainie yeye kwenye biashara yako. Yeye atangulie mbele, nayo mengine yaje. Mungu atakuangusha, Mungu atakuaibisha. Wakikuacha wote, yeye anabaki na wewe. Wakikukataa wote, yeye anabaki na wewe. Heri mtu yule anayemfanya Mungu wa Yakobo kuwa ngome yake.
Hataaibika wala hatatahayari. Usitegemee kingine zaidi ya Mungu. Paulo anasema kwenye Wagalatia, asha mtu asinisumbue kwa jambo lolote, mwilini mwangu nimezivaa chapa za Kristo.
Don't bother me. Usiniletee kitu kingine, sihitaji tena kingine. Nimempata niliyemtafuta, ninaye niliyemhitaji. Nilimtaka Mungu, nimempata. Nilimtafuta Mungu, nimempata. Usiniletee elimu nyingine, usinisumbue na jambo jingine. Mwilini mwangu nina alama za kupigwa kwa ajili ya Yesu. Ninapozitazama ninajua nimempata yule aliye wa kweli. Ninaye Yesu, mtake Yesu na nguvu zake.
Na watu wana mapito magumu sana.
Kazi inatishia kukatika, masomo hayana matokeo, ada hamna, kodi ya nyumba hamna, kila kitu kimepinduka pinduka, hakina mwelekeo, hamna mahali pa kusimama. Lakini bado wanaume hawa, bado wanawake hawa hawataki kumwendea Yesu. Sijui wanangoja nini, sijui wanasubiri nini, wakati milango ya kanisa la Tenye Majumba Sita iko wazi, inawaita wanaume na wanawake, tuje tumuite Yesu. Tumekuweko hapa toka Ijumaa, hatukuwa na jingine. Yesu mwana wa Daudi uturehemu. Yesu mwana wa Daudi uturehemu. Yesu mwana wa Daudi uturehemu. Kulikuwa na mambo yametuvunja moyo, yametusimamisha. Hatukutoka nyumbani kila kitu kiko sawa. Hapana, walikuweko watu, lakini sio kwa maana ya watu. Kuna mazingira yalituambia hata tusikia, yalituambia hata tujibu, yalituambia hata tuona. Hata hivyo hatukusikiliza hayo mazingira, hatukupay attention kwa hayo mazingira, hatukuyapa nafasi. Tukasema tunamtaka Yesu mwana wa Daudi. Tukaingia hapa tukaita Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi. Nina habari njema, hatimaye akasimama akasema mwiteni. Tukaenda na Roho akashuka. Piga kelele, sema Yesu.
Wewe unamuita nani? Wewe unamuita nani? Wakati nasoma chuo cha Biblia, huwezi, yani utashangaa. Wote tunasoma maneno ya Mungu, tuko chuo cha Biblia hapa Tanzania. Usiku mmoja mwenzetu akavamiwa na majinamizi, sema majinamizi, chuoni akaanza kuita
Osama, Osama, Osama. Badala ya kumwita Yesu akaita Osama. Kuanzia hapo tukambatiza jina Osama. Wewe unamwita nani? Osama bin Laden au Saddam Hussein au Idi Amin bin Dada? Wewe unamwita nani? Mandonga mtukazi? Wewe unamwita nani? Messi au Ronaldo? Nani unamwita mwenzetu, baba au mama? Nataka nikwambie, mama ni mzuri, tena anastahili kuheshimiwa. Ametubeba miezi 9 tumboni, ametuzaa kwa uchungu, lakini majinamizi yakija, jina la mama haliwezi kuwafukuza, jina la baba haliwezi kuwafukuza, jina la Mandonga haliwezi kuwafukuza, jina la Osama haliwezi kuwafukuza, maana tumepewa jina moja tu chini ya jua litupasalo sisi kuokolewa, nalo sio jingine. Piga kelele, sema Yesu.
Unamwita nani kwenye shida yako? Au wewe huna shida? Au wewe huna changamoto? Kila mwanadamu chini ya jua hili ana magumu anayapitia. Hata walioko Ikulu kuna
changamoto wanazipitia, hata walioko benki kuu kuna changamoto wanapitia, hata walioko TRA kuna changamoto wanapitia, hata walioko Ulaya kuna changamoto wanapitia. Zinatofautiana tu, huyu atalia ndoa, huyu atalia mahusiano, huyu atalia fedha, huyu atalia magonjwa, huyu atalia vita, huyu atalia vifo, huyu atalia njaa, huyu atalia nguo. Kuna kilio cha namna fulani mwanadamu anakipitia chini ya jua. Unapopita kwenye jambo hilo na kuuliza Mtanzania, wewe unamwita nani? Usipoteze muda. Hata kama una kiongozi mzuri wa dini hakuwekwa akuokoe. Hata kama una jengo zuri la ibada halijaandaliwa likupe wokovu. Ni mmoja tu aliyekufa msalabani, aliyemwaga damu kwa ajili ya watu wote, mwanaume wa wanaume, jemedari wa majemedari, mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Akiitwa anaitika, na akiitika anga linapasuka, kuzimu kunatetemeka, bahari inaacha njia. Huyo sio mwingine, anaitwa Yesu, anaitwa Yesu, anaitwa Yesu.
Simama kwa ajili ya kumsikiliza omba omba. Yesu anajali. Yesu anajali. Akamwita, wakamwambia anakuita, anakuita, inuka, anakuita. Haleluya! Waliokuwa wamekata tamaa, waliokuwa wanajiona wafai kama Bartimayo, waliokataliwa na jamii, walionekana masikini, wakapewa majina ya udhaifu wao, wale ambao hawakuwa na mchango wowote, ndio sisi wakina Bartimayo
Tulimuita Yesu, tulimkimbilia Yesu, tulimtafuta Yesu, tukamwendea Yesu. Dunia haikuona kitu kwetu, dunia haikutuhesabu kuwa watu, wasomi hawakutuweka kwenye daraja lao, matajiri hawakutuweka kwenye levo yao, kila kitu kilienda kombo. Tulikata tamaa, tulionekana hatufai, hata jamii zetu zilitudharau, hatukuwa na jina, hatukuwa na heshima, lakini tuligundua neno moja, nalo ndio hili kwamba kila mwendeaye Bwana, Bwana hatamwacha, na kila mwitaye Bwana ataokolewa. Tulipogundua hiyo siri, tukasema hatupotezi muda tena. Tumeita babu miaka mingi, tumeita shangazi miaka mingi, tumeita mama miaka mingi, tumeita mwanasiasa miaka mingi, tumeita viongozi, hali ilikuwa ni vile vile, hakuna chochote, hakuna mabadiliko. Sasa tumeambiwa tumwite Yesu, tukashika hilo, tukapiga kelele katika dhiki yetu, katika shida yetu, katika umasikini wetu, tukamwita Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi, uturehemu.
Alisimama, alisimama kwa sababu anajali. Yesu anajali. Akamuuliza Bartimayo, unataka nini? Unataka nini? Anataka leo ajue unachotaka. Una shida gani? Unahitaji gani? Pointi yangu ya tatu, Yesu anajali hata mahitaji yako ya kimwili. Narudia, Yesu anajali hata mahitaji yako ya kimwili. Bartimayo
Alipoulizwa unataka nikufanyie nini,
akusema nijaze roho, ninene kwa lugha. Maana kuna wanaosema ukienda kwa Yesu omba vitu vya rohoni tu, omba mambo ya kiroho tu,
usiombe mambo ya mwili, usiseme mahitaji ya mwili. Mungu hahusiki na mwili. Mungu hajali utakula nini, Mungu hajali utavaa nini, Mungu hajali utakaa wapi, Mungu hajali utaoa nani, Mungu hajali utaenda wapi. Mungu anataka asikie, nijaze roho, nijaze roho, viwete watembee, viziwi wasikie. Usimwambie Mungu nina njaa, usimwambie Mungu sina mavazi, usimwambie Mungu nataka mume, usimwambie Mungu nataka nyumba, usimwambie Mungu nataka pesa. Mungu hahusiki na hayo. Nataka nitangaze, Mungu ni Baba, anajali roho yako na anajali mwili wako. Mungu anataka ufanikiwe mwilini kama roho yako inavyofanikiwa. Ukiomba gari atakupa gari, ukiomba nyumba atakupa nyumba, ukiomba mavazi atakupa mavazi, ukiomba mume atakupa mume. Anataka ufurahi, anataka upokee baraka zake ili umwabudu, ili umtukuze, ili umwinue.
Ndio maana tulikuweko hapa kwenye kambi yako, mahitaji sio ya kiroho tu na ya kimwili pia. Bartimayo hakuomba kujazwa roho, aliomba hitaji la kimwili kabisa, physical need. Akasema nataka kuona, sio nijaze roho. Kunena kwa lugha hiyo itakuja, nataka kuona ni hitaji la kimwili, si ndio? Yesu alijibu hakujibu? Kwani alipoenda Kana ya Galilaya, Ndio muujiza wa kwanza alipoanza huduma. The first miracle kwa mujibu wa Biblia ulikuwa ni kubadili maji kuwa divai. Lilikuwa hitaji la kiroho, lilikuwa hitaji la kiroho, ni la kimwili
Total 100%
hitaji la kimwili. Kenda kwenye harusi, watu wamekunywa, wamemaliza divai,
Na Mariamu akawaambia lolote alilowaambia fanyeni. Hawakuomba wale ndio watakatifu, hawakuomba pale Roho atushukie, hawakuomba maandiko yajae mioyoni.
Wakamwambia Bwana, hapa sisi kinywaji kimeisha, soda imepelea,
maji baridi yameisha.
Oh my God! Kumbe Mungu anajali mpaka soksi za kuvaa.
Kumbe Mungu anajali mpaka viatu vyako vya kuvaa. Kumbe Mungu anajali mpaka miwani yako ya kuvaa. Kumbe Mungu anajali mpaka suti yako ya kuvaa. Kumbe Mungu anajali mpaka pilau la nyumbani kwako. Kumbe Mungu anajali mpaka kitanda unacholala. Anajali mpaka nyumba, anajali mpaka pesa. Anasema njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Akaona hawa hawaelewi, ngoja nifafanue zaidi, ni yupi aliye baba? Mwana akaomba mkate apewe jiwe.
Sasa mkate ni hitaji la kiroho. Naongea na walokole hapo wameokoka kuliko Biblia. Na wauliza, mkate ni hitaji la kiroho?
Lakini si alisema ni yupi aliye baba, mwanaye aombe mkate ampe jiwe? Kwa nini kusema mwanaye aombe nguvu za Mungu ampe shetani? Akaona haitoshi, aombe samaki apewe nyoka. Yupi baba aombe mwanaye yai apewe nge?
Akasema kama ninyi mnawapa watoto wenu nguo, mavazi, mayai, mikate, samaki,
Baba yenu ni zaidi. Baba yenu ni zaidi. Atawapa mahitaji yenu ya kimwili na atawazidishia Roho wake Mtakatifu. Nimekuja kutangaza kwamba Mungu anajali mpaka mahitaji yako ya kimwili. Mungu anataka uwe na ndoa nzuri. Mungu anataka uwe na nyumba nzuri. Mungu anataka uwe na gari nzuri. Mungu anataka uwe na pesa nyingi. Mungu anataka uwe na elimu bora. Mungu anataka uwe na afya njema. Kama roho yako inafanikiwa na mwili wako ufanikiwe. Mungu ni Baba, anashughulika na mahitaji yetu. Anataka watoto tustawi, tunawili, tufanikiwe. Akamuuliza Bartimayo, unataka nini?
Wewe mahitaji yako unamuomba nani? Hilo hitaji lako la pesa ya kodi unamuomba nani? Si unahitaji pesa ya nguo wewe, unamuomba nani? Si unahitaji pesa ya ada za shule kwa watoto, unamuomba nani? Hilo hitaji lako la mume unamuomba nani? Hitaji lako la nyumba na kiwanja Kinyerezi na Segerea ili ujenge, unamuomba nani? Hitaji lako la kumiliki gari binafsi kwa ajili ya kurahisisha shughuli zako za usafiri, unamuomba nani? Nani kakwambia kwamba Mungu hataki umiliki gari? Nani kakwambia kwamba Mungu hataki umiliki nyumba kubwa ya ghorofa? Nani kakwambia Mungu hataki uwe na nguo za kubadilisha kila Jumapili? Nani kakwambia?
Mungu anataka tuishi kwenye utukufu wake, tupendeze, watoto wa mfalme, tukivaa hata wasiomjua Yesu wajue ni watoto wa mfalme. Tumetakata, tumenawili. Mungu anataka Yesu atukuzwe kupitia maisha yetu. Yesu atukuzwe kwa umaskini.
Ukiombaomba ndio Yesu anatukuzwa. Ukiona kitu ndio Yesu anatukuzwa.
Ndio maana tumeitisha kambi ya maombi. Kwanza roho yako ifanikiwe na maisha yako yafanikiwe. Na mimi ninawaambia kanisa la TAG Majumba Sita, hii kambi tukimaliza mwaka huu, asiye na
Anakujali jinsi ulivyo. Usijikatie tamaa, usiseme ni kwa ajili ya matajiri tu, ni kwa ajili ya wasomi tu, ni kwa ajili ya wenye pesa tu. Yesu sio kwa ajili yangu mimi nisiye na baba, niliyetoka kijijini, nisiyeelimika, mimi ambaye sina ndugu, mimi ambaye sina mjomba, mimi ambaye sina godfather. Yesu ni kwa ajili ya fulani, maana na mtu kwenye nafasi. Yesu ni kwa ajili ya fulani, maana na mjomba kwenye nafasi. Atakumbukwa na ndugu zake, atasaidiwa na ndugu zake. Nataka nikwambie, msaada wa kweli unatoka juu. Daudi anasema, nitayainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu unatoka kwa Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Yakobo anasema kila kutoa kuliko kwema hutoka kwa Baba wa mianga. Mungu ndio mpaji wa riziki zetu. Ukimwita anaitika, ukimwomba anajibu. Yuko hapa kukuinua, yuko hapa kukubariki, yuko hapa kukusimamisha, yuko hapa kukutegemeza. Anza sasa kumtafuta maadamu anapatikana. Anza sasa kumwita maadamu anasikia. Katika jina la Yesu, pokea baraka zako,